Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kwamba matumizi yasiyo sahihi ya vijiua vijasumu yana athari kwa binadamu, lakini vile vile kwa wanyama, yameonya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Na mfuko wa maendeleo ya kilimo IFAD waleta nuru kwa wakulima wa ufuta huko nchini Senegali. Mashinani leo tuko Tanzania, tunamulika harakati za kutaka kubadili sheria ya ndoa ya mwaka 1971.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Juma hili ni wiki ya kuelimisha umma kuhusu matumizi ya vijiua vijasumu ambayo yameelezwa matumizi yasiyo sahihi yanasababisha athari na kuleta usugu wa vijumbe maradhi. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Kampeni hiyo inapigiwa chepuo na mashirika ya Umoja Mataifa ikiwemo lile la afya WHO na lile la chakula na kilimo FAO, ambapo mtaalamu wa mawasiliano wa FAO Christine Zenak anaamini kuwa wakulima wana mchango mkubwa katika kuzuia kuenea kwa usugu wa dawa za kuua vijumbe maradhi. Kwanza, Bi Zenak anaeleza kuwa usugu wa dawa ni pale ambapo vijidudu vinavyosababisha maradhi vinapotengeneza uwezo wa kushindana na dawa, na akifafanua kuhusu ukubwa wa tatizo linalosababishwa na usugu wa dawa anasema:
This is a global problem, and this is why we all have to care, and this is why we all have a role to play in the solution.
Hili ni tatizo la dunia nzima, ndio maana tunatakiwa kujali na kuchukua hatua. Kwa kutizama kidunia, kwa sasa kila dakika mtu mmoja anafariki dunia kutokana na usugu wa vijidudu dhidi ya dawa, na idadi hii itazidi kupanda.
So just looking globally, right now, one person dies every minute from a resistant infection, and this number is only going to go up.
Na kuhusu ni eneo gani la dunia ambalo limeathirika zaidi, Bi Zenak anasema kwa bahati mbaya maeneo yenye kipato kidogo yameathirika zaidi na kwa hivyo yatabeba mzigo mkubwa zaidi. Alipoulizwa nini kifanyike ili kupambana na hali ya usugu wa dawa, Bi Zenak anasema dunia haiwezi kuacha kutumia viua vijasumu au viua vijumbe maradhi, kwani kuna maradhi ambayo yako kwenye wanyama na yasipodhibitiwa yanaweza kuwaathiri wanyama na wanadamu, lakini muhimu ni kutumia dawa hizo kwa usahihi na pindi tu zinapohitajika. Lakini FAO inafanya nini basi kuwasaidia wakulima? Bi Zenak anasema.
You can have telling people how they should be using or not using antibiotics, but at the end of the day, it's up to people to choose to use them differently.
Unaweza kuwa na kanuni na kuwaambia watu namna ya kutumia viuavijasumu, lakini mwisho wa siku ni watu wenyewe kuamua jinsi ya kutumia tofauti.
So how do we motivate them to change their practices?
Kwa hivyo kuna mradi ambao umedhaminiwa na Uingereza ambao FAO inafanya katika nchi 12 barani Afrika na Asia, kuongea na wakulima na wauza dawa za mifugo ili kubadili tabia ya namna wanavyotumia dawa.
And so there's a UK-funded project that FAO is working on in 12 countries in Africa and Asia to really talk to the farmers and the veterinarians. And in this way,
Sasa tuelekee nchini Chad katika masuala ya kilimo ambako mfuko wa maendeleo ya kilimo IFAD umeleta nuru kwa wakulima wa ufuta ili kuweza kukabiliana na changamoto zilizokuwa zikiwakabili kwa muda mrefu, ikieleza kwamba ufuta mbali ya kuleta kipato pia ni lishe kwa nchi hiyo. Arnold Kayanda anafafanua.
Le principe, c'est d'écraser, quoi.
Ndani ya nyumba ya mkulima mmoja nchini Chad anaonekana Pierre Taim, balozi huyu wa mapishi ya Afrika kutoka New York, Marekani, akiwa amemtembelea mkulima wa ufuta Fatime Saleh ili kujionea jinsi mabadiliko ya tabia nchi yalivyoathiri kilimo cha zao hili. Kwa pamoja wanasaidiana kusagisha ufuta, kiambato muhimu kwa mlo kwenye nchi hii ya Afrika Magharibi. Kisha wanakwenda shambani ambako Fatime anafunguka.
في كده أنا ما قاعد نار قاعد نشيفه ليه أما خريف شنو كلها خلى دي تقدر تنمو.
Nilipokuwa mtoto, misimu ya mvua ilikuwa mizuri. Mbegu za asili ambazo wazazi wangu walikuwa wanapanda zilikomaa kwa wakati.
أما أنا من هسه أنا خلاص بقيت كبيرة قاعد نعرف ده خريف ده خفت قلبي كي ما قاعد يسوق لنا يدوروا نادم علف اللي يمشي لكل لكن ماش ده كاي بي ده بس شغل القان نمرق الساق الواحد ده.
Sasa kuna mabadiliko. Kilimo cha ufuta ni muhimu kwangu. Bila ufuta hatuwezi kufanya chochote. Nikiuza gunia moja naweza kununua sabuni na mahitaji mengine ya shule ya wanangu.
IFAD ilisikia kilio cha Fatime na wenzake na kutekeleza mradi ambao pamoja na kuwapatia mbegu za ufuta zinazokomaa haraka hata mvua zinapokuwa kidogo, wanafundishwa jinsi ya kupanda mazao na kuchambua taarifa za hali ya hewa. Baada ya mafunzo, ufuta umestawi na wakulima wanaweza kuvuna ufuta katika muda mfupi. Sasa wakiwa nyumbani, Fatime anatumia ufuta kwa mapishi waliozoea kama vile ugali, supu na vitamtamu, na balozi wa mapishi ya Kiafrika Taim anasema.
Ce qui est intéressant, c'est qu'avec un ingrédient
Cha kufurahisha ni kwamba kwa kiambato kimoja tu kama ufuta, anaweza kutengeneza vitu tofauti. Anapata fedha kwa kuuza mafuta sokoni na anaandaa mapishi mbalimbali.
plat des snacks.
Mlo umekamilika na Fatime na familia yake pamoja na mgeni wao balozi wa mapishi Taim wanafurahia mlo mkekani kwa pamoja wakiwa na hakikisho la lishe na kipato.
Punde tunaelekea mashinani na leo tunamulika harakati za chama cha wanahabari wanawake nchini Tanzania TAMWA katika kutaka kubadili sheria ya ndoa ya 1971 nchini humo.
Miaka 70 ya tamko la haki za binadamu inanyemelea.
Na kwenda sanjari na maadhimisho.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakualika
ili kuhabarika na kuelimika kuhusu haki za binadamu
kupitia jarida letu la kila siku, mashinani na makala. Usikose.
Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube na mimi ni Flora Nducha kutoka hapa New York, Marekani. Tusonge mbele na uchambuzi wetu. Mradi wa kutandaza nyaya za umeme baharini katika kisiwa cha Gorée huko nchini Senegal umeleta matumaini na nuru kwa wakazi ambao walikuwa na adha ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara. Tupate taarifa zaidi na Siraji Kalyango.
Mais avec ces groupes, on a beaucoup souffert. Il y avait des coupures.
Ni mkazi wa kisiwa cha Gorée kilichoko pwani ya Dakar, mji mkuu wa Senegal, akizungumzia jinsi jenereta za umeme zilivyokuwa zinawaletea adha, kwani umeme kwa muda mrefu ulikuwa unakatika mara kwa mara. Augustin Senghor, meya wa Gorée, anafafanua adha hiyo.
Depuis les indépendances,
Tangu uhuru, kisiwa cha Gorée kimekuwa kikipata umeme kupitia kebo iliyopitishwa chini ya bahari, lakini kutokana na sababu kadhaa kama vile waya kuchakaa na matatizo mengine, umeme ulikuwa unakatika katika.
Donc souvent il était rompu.
Benki ya Dunia ilibaini tatizo hilo katika kisiwa hiki cha Gorée ambacho ni eneo la urithi wa dunia, na mtaalamu wake Chris Trimble anafafanua.
This project has been relying on a very
Mradi huu umekuwa ukitegemea nishati ya jenereta ambazo zinatumia mafuta kama vile diesel, lakini sasa tumeweka kebo chini ya bahari ili kuunganisha Gorée na Dakar.
In the Dakar region.
Kebo hizo zina uwezo wa kuhimili zahma yeyote ndani ya bahari, ambapo kupitia video ya Benki ya Dunia wanaonekana wafanyakazi wa kihaha kuzifunga na kuzitandaza kwa umakini mkubwa ndani ya maji. Sasa Benki ya Dunia na shirika la umeme la Senegali Senelec wanashirikiana kusambaza mita za umeme, ambapo wateja wanaweza kununua umeme wakiwa Gorée na hata kulipia ankara za umeme kwa kutumia simu za kiganjani. Na tatizo la umeme ni historia, kama anavyoeleza mkazi huyu.
On n'a plus de délestage, on n'a plus de coupure.
Hatuna tena umeme wa mgao wala umeme kuzimika, na hali ndiyo hivyo.
Vivement. Voilà.
Na sasa umewadia wakati wa kubisha hodi mashinani. Leo tuko nchini Tanzania, tunakutana na Leonida Kayumba. Huyu ni afisa kutoka chama cha wanahabari wanawake TAMWA, akifafanua kuhusu harakati zao za kutaka kuishawishi serikali kubadili sheria ya ndoa nchini humo ya mwaka 1971.
Hiyo sheria ya ndoa ya mwaka 71 ina mkanganyiko kwa sababu ndani ya sheria hiyo hiyo kuna kipengele kinachoruhusu mtoto wa kike kuolewa na miaka 15 kwa ridhaa ya mzazi. Lakini pia tukirudi kwenye sheria yetu, kwa mfano kama katiba yetu inatambua mtoto ni kuanzia chini mpaka miaka 18. Tayari hebu niambie kama sheria yetu ambayo ni sheria mama ambayo ni katiba imesema mtoto ni mpaka miaka 18. Lakini sheria ya ndoa inasema miaka 15 amekuwa anaweza akaolewa. Tayari unaona kuna mkanganyiko, umeona. Lakini pia kwenye sheria hiyo ya ndoa kwenye kipengele hivyo kuna ambao mtoto anaweza kaolewa kwa ridhaa ya mzazi kwa miaka hiyo chini ya 18. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu havijakaa vizuri. Lakini ikitoka sheria moja ikasema jamani mtoto ni kuanzia 0 mpaka 18, ina maana hakuna kitu chochote kitapita hapo katikati tena kuondoa huo uhalisia kwamba iwe ni dini, iwe ni mzazi, iwe sijui ni serikali, vyote viwe na neno moja. Mtoto ni mtoto, ajulikane kwa lugha moja. Kwa hiyo tukiondoa mkanganyiko itasaidia, kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta anampachika mtoto mimba au anaamua mtoto mdogo chini ya miaka 18, nakwambia mbona sheria ya ndoa inaruhusu, umeona? Kwa hiyo unakuwa hauwezi kujitetea. Japo kuna sheria zingine, kuna sheria ya mtoto, kuna nini, lakini zinakosa nguvu kwa sababu pia kuna mikanganyiko inayotokea hapo katikati.
Shukrani Leonida Kayumba. Basi kwa uchambuzi huo wa habari kutoka mashinani, nami sina budi kukamilisha HabarizaUN hii leo kupitia chaneli yetu ya YouTube. Mimi ni Flora Nducha na kusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utapata taarifa mbalimbali na pia utaweza kujifunza Kiswahili. Usisahau pia kusubscribe katika HabarizaUN. Asante na kwaheri kutoka New York.